Inge happen, bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini. Ndio unajifanyanga wewe ni mjanja sana. Hmm?
Sasa nani amesema mimi ni mjanja?
Leo tunajua zile mambo umekuwa ukifanya huku. Leo ni siku yako. Hmm? Sababu unajua mimi sikutaka hii maneno iende mbali. Nilikwambia maneno tungemaliza kitambo. Wewe ndio ulikataa kufanya venye nilikwambia.
Okay, what exactly do you want to check?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey Jesse. Singe pumzika hapo ndani baada ya kukaa hapa nje. Ingia tu hapo ndani baada ya kukaa hapa nje.
Ako sawa hapa.
Ako sawa?
Unajua venye anakanga hapa inakanga more of a security.
Okay.
Inatusaidianga sana juu ya unajua kuna wakati unakasirikanga unanipiga.
Unajua sasa wewe ni venye umeshindwa kufanya venye nataka ufanye.
Eh? Mm?
Hmm? Karibu karibu kiti, karibu karibu karibu.
Kwani leo uko peke yako?
Ah, si uko peke yangu.
Mm.
Niko tumetulia tu hapa nikasema nikuite.
Okay.
Kwa jana tulikuwa na mazungumzo na bibi yangu hapo, lakini bado sijaridhika.
Mm. Okay.
Sijatosheka bado kwa sababu kuna mambo mawili bado inanichenga, bado sijaweza kuconnect the dots.
Unajua
Mhm.
si tulikuwa tumepanga leo tutatoka hapa Meru.
Okay.
Tulikuwa turudi Nairobi leo. Niliapply kwa zile vitu uliniambia nifanye za kudelete delete.
Okay.
Kuna zingine ambazo nimetoatoa, zingine
So itatake kama how long sasa hizo vitu zitoke?
inaweza kaa kitu kama one week hivi.
One week. Yaani siku mbili hii kazi huwezi fanya umalize.
One week hivi. Unajua problem yenye inakuanga ni ati
Mm. Mhm.
hizi vitu mostly we normally send review kwa YouTube.
Okay.
Ndio wa review waone kama watazi delete. So juu ni kitu tulikuwa tumeweka pale za lock. Kuna venye si lock, we normally lock our content.
So siku moja hii kazi huwezi fanya umalize.
Ai. Hii kazi si rahisi hiyo venye unafikiria, Baba Brenda.
Ah.
Lakini nikirudi Nairobi it will be easy juu hatuna our machine hapa.
Okay.
Hapa Meru zote ziko town. Hapa tunatumia tumia simu.
So kazi ya huko Meru mshamaliza.
Yeah, hata ni nyinyi tu mmetuweka, hata ni venye jana nilikuwa nimesema nimefunga hii kesi na sitarudi.
Hata mimi jana nilikuwa nimeona kama maneno imeisha, lakini tulipozungumza na mke wangu I had some questions in regards to kwenye alitoa zile message alisoma pale.
Okay.
Na nikiangalia hivi that kind of technology ndio sisi tunatumianga.
Okay.
Na naona kama inakaribiana, ndio naona ni kama wewe ndiye unaweza kuwa umeleak hizo messages.
Naweza nimekuwa nimeleak messages aje, in which ways?
Because kuna technology si hutumia ku retrieve messages hata kama simu imekufa ama simu imezima ama hizo messages umefuta, hizo messages zote umefuta, there's a way we can retrieve those messages. Naona kama hiyo technology ndio mnatumia.
What do you mean technology sisi kutumia?
I mean, sijui kama unajua it's against the law for you to share someone's messages without their consent.
Whose messages did I share?
My messages kwa simu yangu. Mimi nishangaa sana kuona message, kuona zile message mimi ziko kwa simu yangu na simu niko nayo. Simu yangu iko hapa, niko nayo, niko na simu yangu. How did you get access to my phone? Mama Brenda akapata hizo messages. I just want to know.
Hey, unajua Baba Brenda, at times you talk things hata mtu anashindwa utaanzia aje, utamalizia wapi?
No, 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 no. Because hii maneno yote ilitokana na wewe. So, kwanza in fact nataka unipatie simu yako.
For what?
I want to know exactly what is happening between you and my wife.
Hey.
The way you have been friendly to her, inaonekana there's something beyond what I can see right now. So kindly, nipatie simu yako.
Nikuulize Baba Brenda.
Ah ah.
Simu yangu, okay, Mama Brenda si uongea kwa simu, sikatai.
Mimi nataka
Na mimi I got her number hapa. Hapa tu penye tuko.
Well, hiyo yote sijui. I just want to confirm that what I'm thinking it's true. Because mimi naona wewe ndio unaweza kuwa na hiyo technology wewe. Hapa hakuna mtu anaweza kuwa nayo.
You see, okay. Ourselves we use something we call ADC codes. Na it's something that I got from a friend of mine. It's a generated code zenye tumekuwa tukitumia na zilitengenezwa na a friend of mine who's in Germany. So mostly wanga ananitengenezea alafu ananiuzia. Because I was at the DCI's headquarters kuwauliza about retrieving of messages.
Because I'm always seeing with a mic, nashindwa kwani.
Hiyo si uliniambia nisiwahi record, so mimi nikasema I will not be recording the videos, but at least nakuwa na kitu kenye kanaweza capture.
So
Unajua unaweza kuja huku useme kitu, sijuzi ulikuwa umenitia DCI.
So what exactly are you trying to capture here? Si tulisema hizi maneno ya video yote tumalize.
Mi si record video, I'm just capturing the sound.
You're recording the audio.
The audio only.
So what is the intention with those audios?
You see what we talk, eh? It's very important.
But you see, this is happening in my own homestead.
Because
You should not be recording.
Na ukiniita hapa uniue.
No, sijakuita hapa nikuue. Sinaona mko na mtu wako. Mtu wako si yako pale, nitakuwa aje na mko na mtu wako?
Huyo namuitanga akae pale. Namuitanga tu anakaa pale. Ndio tuongee tu mambo yetu.
Ilikuwa nipatie simu.
Nakwambia Baba Brenda.
Ah, mimi nataka unipatie simu.
Sikia, si unisikize kwanza.
I just want to analyze what I've been thinking.
We use listen, Ni kweli mimi I have ADC code, hata naweza kuonyesha. And venye mi hufanya, I have this ADC code that I got from a friend of mine mwenye ako Germany.
Sikatai.
Na aliniuzia na akaniambia After every one year nitakuwa nailipia 246,000.
Sikatai.
Hiyo ndio natumianga mostly ku retrieve messages za mtu mwenye ako willing. Mi yangu
Fanya hivi, fanya hivi, nipatie simu nipitie, then nitakuambia.
Okay, ulinitia hapa nini, Baba Brenda? Because you called me ukaniambia
Nilikuita kwa sababu I'm wondering how did my wife get those messages? It were not for you.
Which messages, and are they real, those messages? Kwa wewe, kulingana na wewe wenye alisoma hizo messages.
Hizo message naona ni kama ziko kwa simu yangu. Because mimi simu yangu mimi huwa sifuti messages.
Tuongee kama wanaume. Baba Brenda. Have you been dating Nyambu? Tuongee tu kweli.
Well, sikukuitia hiyo, we didn't come here to discuss Nyambu here. The thing is, I want to know what is happening between you and my wife. The kind of communication that you have between her.
I don't talk anything private with.
Okay. Let me see the phone basi. Leo sitaki kutumia nguvu, sitaki, unajua venye mambo ilikuwa jana, ilikuwa imechemka. Nipatie tu simu. Just go through it.
Mara unataka simu, mara unataka ni delete messages, mara unataka nini videos, mara unataka si mimi I'm focusing on what you told me. You told me that you want us to delete the videos ambazo ziko online.
Yes.
That is what you told me, si ndio?
And so far you've not done it.
I'll be doing that. Wewe umeniita huku mimi
Before you do it, can I go through your phone? I want to go through your phone today.
Hey.
Ili nihakikishe ya kwamba ni wewe umekuwa ukimtumia message, because naona sana sana ni wewe. Is it possible? Ama tena unataka nitumie nguvu?
Okay, is it a must for you? Wewe nilikuitishanga simu yako ukaninyima, si ndio? Kama unataka nipitie simu yako, kwa nini wewe usinipatie yako pia?
My phone, that's when inaitangwa a personal.
Ninajua.
These are cell phone.
That because of this matter at hand, I have to go through your phone.
Ai.
Sitaki kutumia nguvu leo. Leo nimekuita hapa kama a fellow man, tuongee, tusikizane. Kwa sababu naona so far tujakuwa tukipelekana vizuri, but today sitaki mambo mingi.
Nikupatie simu kama nimeweka password ama kama sijaweka password?
Wewe niweke tu password, niweke tu password.
Okay, unataka nini exactly?
No, let me just go through the phone. Just a few minutes. Acha nione. Because mi naona hizi message Mama Brenda alisoma, alikuwa nazo ni kama ni wewe ulimtumia. Naona ni kama there's something between you and Mama Brenda. Yes, bado sija understand.
Like what?
I want to
You think that I'm cheating, I'm cheating, I'm cheating?
I didn't say that.
Or she's cheating with me?
Just give me the phone. Or you're trying to hide something?
What am I hiding, Baba Brenda?
There's something you're trying to hide.
Tumekuja hapa tuongee ama uniitishe simu yangu?
Nipatie simu tafadhali.
Mimi I never in any chance sent her messages. Mimi sikumtumia.
Give me the phone so that I can tell you whether there's anything I found. Kwa sababu hii mambo yote ilikuja kwa sababu yako. Leo sijakuita vita. Leo nataka tusuluhishe maneno. Si umesema unaenda Nairobi leo? In fact nataka uende Nairobi. Si ulisema sijui server zenyu ziko huko Nairobi. Hizo video zote uzitoe. Sitaki kuziona tena.
Hiyo tulimaliza. I will go and remove them.
Sawa, just give me the phone. Tumalize hii maneno. Kwa sababu sasa mimi sijui maneno ilitoka wapi. Wewe unasema sio ulimtumia, uliforward hizo messages. Uko sure?
Mimi sio mimi.
Wacha basi tuone simu.
So in short you don't trust your wife. Unafikiria ni kama ana cheat na wife yako?
Ndio, the venye mambo imekuwa hii wiki. Wacha nione. Ungefanya tu hivi kitambo. Ndio unajifanyanga wewe ni mjanja sana.
Sasa nani amesema mimi ni mjanja?
Leo tunajua zile mambo umekuwa ukifanya huku. Leo ni siku yako. Sababu unajua mimi sikutaka hii maneno iende mbali. Nikwambie maneno tungemaliza kitambo. Wewe ndio ulikataa kufanya vile nilikwambia.
Okay, what exactly do you want to check on my phone?
You just wait. Unajifanyanga wewe ndiye mnoma kuwashinda, si ndio?
So umeniita hapa ukiwa tu na ujanja zako, kuna kile kitu yenye ulikuwa unataka. Si you check my phone, me I leave.
Because what I can see, hatupelekani vizuri. Mimi nilikuambia hapa ungemaliza hii kazi jana, tungekuwa hapa leo.
So una scan nini? What are you scanning?
You just wait. Si umesema wewe hakuna kitu unajua hapa.
Na venye tuliongea vizuri kwa simu, you told me that you want us to solve the issues, nataka tusaidiane, all of a sudden you
Hiyo mwenye umesave babe hapa ni nani? Mwenye anakuambia come with melon babe?
That is my wife. Sioni hizo ni mambo za familia. Aliniambia nikuja na melon. Na hizo hata ni message zenye tumekuwa tukiwa, hata ukiangalia utaona.
Hiyo ndio picha, hiyo ndio.
That is my wife, yeah. That is my wife.
Kwani wewe uchitingi wewe?
Si you scan and see everything. Uangalie hata communication yangu na Mama Brenda. The last time I talked with her. Check Mama Brenda, angalia, andika namba, uangalie hapo. You think because wewe unawanga una cheat, sisi wanga tuna cheat. We don't.
Na nani kwa mimi na cheat?
Ni venye unaongea vibaya. Brenda, you've taken my phone then you all of a sudden unaniongelesha vitu zenye haziko.
Na hapa mliongea na Mama Brenda akakwambia come we discuss this matter.
Hizo ni message alinitumia ile kwanza, that is the second day yenye nilikuwa nimekuja hapa, ndio nikuja the following day. Unaona? Na hizi ni message zote zenye tumekuwa tukiongea. Na mimi hata tuongeangi mingi, hata mingi zinakuanga calls na Mama Brenda.
Naona hapa hakuna message zingi za Mama Brenda. Yaani wewe hakuna pale wewe upitia yani.
Tuangalie. Wewe unapitianga, kuna penye unapitianga?
Eh. Yaani hakuna message.
Huyo ni cousin yangu.
Mimi
This is my cousin. Ametuitia event date 6 December. Alikuwa ametuitia event, hata ni event yenye ilipita.
na hii namba haijaseviwa ni nani? Ikiuza ama ulifika.
Huyu ni client alikuwa ametuita to fly drone kwake. Alikuwa anataka tumfanyie advert ya shamba. Watu walikuwa wanatuuliza kama tulifika. She's a client kutoka States. Alikuwa amekuja Kenya.
Ah, you can't be this clean, my friend. Ai.
Si you check kila kitu.
Nimekuwa na hii simu for how long?
Hii simu nimekaa nayo. Juu hii simu ndio inakuanga my personal gadget. Hii ndio mostly hata inapeanga. Nimekaa nayo. This is my third year. In fact hata na plan venye nda change hii simu.
Okay.
Hizo ni photo za studio.
Na huu ni nani huyu?
This is a client mwingine alikuwa amekuja kwa studio yetu. We normally take photos. So nikamtumia picha za hizi ni
Sorry, hizi this kind of photos mnachukua?
yeah, in our studio. We have a studio huko Nairobi.
Then you have a big studio like this?
Yeah.
Okay.
Hata nyinyi mkitaka kupigwa picha kama fan.
Umesema mko Nairobi?
Yeah, we are based in Nairobi. Ukiwa tu Nairobi naweza sipendi kutangaza sana, but ukiwa interested you can visit our office.
Hai. Yaani kwa hii simu hakuna kitu kingine yani.
Unaweza angalia hata unaweza angalia kwa calls, unaweza angalia kila mahali, unaweza angalia kwa kila mahali.
Hii namba ni ya nani hii? Tuone. Ah.
Hii ilikuwa ya nani? Kuna mtu alikuwa 0750 ilikuwa ya nani? Hata sikumbuki.
Hii namba hata ni ya nani, ni ya nani huyu?
0750. I think ni one of our fan mmoja wetu.
Sema tulikuwa kali sana. Nani? Inamaanishaje?
Yeah, the video yenye nilikuwa nimeupload YouTube. Ndio aliniambia ilikuwanga kali. Alikuwa amefuatilia story ingine.
Kwa naona hata hapa haileti jina.
Yeah, this is our fan, fan wetu. Did you see when we upload videos kuna watu wanasemanga hii ilikuwa poa, that was a good encounter. Kama saizi alikuwa ananiambia story fulani.
So how did my wife get those messages? Because naona hapa hakuna any other communication between you.
I tell you something, Baba Brenda. Mimi most of the times
Shika simu yako hata.
iko hivi. Let me, si unaniambia unafikiria that ati mimi upata sijui nilipata message sijui kwa njia gani. Me when I get an issue, mi huanga na come up na solution to that issue.
Love that you show me, I cannot take it for granted.